Na kadhalika. Sasa nikiwaanzishia hiyo, hujaona kwamba kuna sababu zingine na kamati nyingine nyingine nyingi nyingi. Sawa jamani, kwaya iandaliwe na mazingira yaandaliwe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mkutano wako utaanza kuleta mazingira mazuri, si ni kweli? Kibweta na kadhalika, usipige tu hapa bila hata kibweta na kadhalika hiyo. Kwa hiyo mambo hayo ukiyafanya vizuri yatakusaidia sasa hata kuwafanya. Pastor aligusia kitu kimoja kwamba hata mahubiri yako yanawatamanisha hata mazingira, si ni kweli? Huna viti, huna kibweta, hakuna kwaya, hakuna chochote. Katika maisha yangu nimewahi kufanya hotuba mahali fulani, nilikuwa na kwaya tatu. Kulikuwa na mafanikio makubwa sana. Na hizo kwaya ndio ilikuwa timu ya ualikaji. Yaani asubuhi kumekucha tumemaliza maombi, mnaanza kugawanyika. Yaani tulishambulia na kubatiza watu wengi sana. Kwa hiyo yani kuna uwezekano kwaya ya kanisa mnaleta nyingine ingine na kadhalika, na leo tuna vijana na kwaya ya kanisa, kwaya ya vijana ya kanisa. Hata kama basi hamtaenda kutoka nje, mnasema na yaani mnaita na nyingine sasa itakayotia nguvu katika kanisa kwa ujumla. Si tunakubaliana jamani? Hayo ni maandalizi na kadhalika, mahali pa kuhubiria hapo na kadhalika na nini. Vikamati, na naomba niwakumbushe hivyo hilo kwamba vikamati lazima vigawanywe. Na hii inasaidia nini? Inasaidia kitu kimoja, kila mshiriki ndani ya kanisa aingizwe kwenye kamati. Hiyo ndio tunaita kushirikisha. Akiingia kwenye kamati hivi, kwa hiyo hakuna mtazamaji, wote mnacheza uwanjani. Babu wangu haya sasa na. Ati nakuwa nikuelewa sawa. Aweza ndipo wake wa kusikia. Hivi umeelewa kitu hiki jamani? Na hilo naongea na wazee wa kanisa pia kwamba hata wakati mwingine kwa nini tunafeli mikutano yetu hasa katika maandalizi? Tunasema hili ni kanisa limeshirikishwa. Waingizeni washiriki wote kuwaingiza kwenye vikamati vidogo vidogo. Hawa sita maombi, hawa sita kamati ya viti, hawa sita kamati ya maji, hawa sita kamati ya vibweta, hawa sita, yani kila mmoja kwenye kamati kamati kamati. Yaani kila mmoja utaona anacheza uwanjani, hakuna mtazamaji, mwalimu. Hapo kanaingia kidogo. Na hiyo ndio mbinu sahihi pia tunapokuwa katika programu ya mahubiri kwenye makanisa yetu tunakosa zaidi mafanikio kwa sababu wakati mwingine hatuna maandalizi hayo. Sasa mnaandaa tu kamati ya maombi mnamaliza. Halafu mimi hujaniweka tu popote. Hata nisipokuja sina kazi. Nije niwatazame tu, nitakuja kwenye muda wa nini tu? Wa mahubiri, si hujanishirikisha. Lakini akipangwa akipangwa akipangwa, kila mmoja ipangwa koba. Kila mmoja yuko mmemweka bize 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 bize, kanisa zima kazini. Hivi hapo kanaelewa kazuri. Na Roho wa Mungu atatusaidia zaidi. Na kila mahali palipo na mahubiri, sura ya 8 ya kitabu cha Kutayarisha Njia cha kwanza kinasema kwamba cha kwanza kinasema hivi, pawepo na mwinjilisti wa vitabu. Mwakaona hangapi hivi? Ahali mahubiri ya hasara. Na nani bani? Kwa sababu wewe mlei ushahubiri haya au mzee kanisa ukishamaliza mahubiri yako hapo, alafu ukaondoka, ni kwa ikaondoka na mlileta jangwani, wataendelea kufikiria jangwani. So lakini kama mmeacha na vitabu, wanaendelea na kusoma neno la nani jamani? Kwa hiyo mwendelezo wa injili unaendelea zaidi. Kwa hiyo ndio maana pastor alikazia sana kwamba kwenye mahubiri yetu tuwe na bajeti ya vitabu. Kwa hiyo makanisa tunapoandaa mahubiri, wale tunapokuwa kwenye programu ya kujiandaa kwenye mahubiri, tutengeneze mazingira ya kupata vitabu na mazingira tunapofanikiwa, na kanisa litengeneze mazingira ya kuwa na vitabu, lakini awepo na mwinjilisti wa vitabu. Ila nikiri kusema hivi, mtakuja mnishambulie kwa mawe kesho, mniambie sasa, mkurugenzi ulisema kila hubiri mwinjilisti wa vitabu tumekuomba tumekosa. Nina wainjilisti wachache hawatatosha, ila mtakaposhirikisha hiyo, basi tutaona namna ya kuonyesha kwamba asipokuwapo yeye, lakini vitabu vipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunataka kwamba huyu anayehubiri akishatoka mhubiri anaendelea mhubiri wa kimya sasa. Anaendelea mhubiri wa nini jamani? Ndio maelekezo kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya ngapi jamani? Lakini tumesahau mambo ya namna hiyo. Jamani, Mungu atusaidie sana tusome vitabu hivyo tuelewe kwamba tuna majukumu ya kufanya hayo pia. Kwa hiyo bajeti ya vitabu kila kanisa, lakini kila mlei fanya mbinu zote kwamba hakikisha kwamba kuna hilo. Lakini wakati wa sasa mbinu zote mwinjilisti wa vitabu asikose pale, mshirikiane.